Course, time yetu ndio hii hapa ya kuweza kuhabarishana what's going on kwenye social network. Hii ni Bona Story ambayo tunakuletea zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Takriban ni zaidi ya siku 9 tokea Tanzania tupate kutambua kwamba mgonjwa wa kwanza wa virusi vya corona amepatikana kipande cha uwanja wa ndege wa Kia, naizungumzia Kilimanjaro. Bidada alikuwa anafahamika kwa jina la Isabella, lakini stories zikaenda kwa umbali zaidi na wengine kuzua vitu vingi sana mpaka kudondokea kwa meneja wake na Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, kwamba tayari naye bwana huyu jamaa ameshapata ili gonjwa la corona na tayari yupo karantini. Ilikuwa kimya kimya sana, lakini baadaye mwenyewe alikuja kutusanua kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuposti na kuweka wazi kwamba ni kweli ameathirika na virusi vya corona, so yupo karantini na anaendelea vizuri sababu matibabu, lakini pia anakuambia ametengwa design kama vile amelipia kile chumba jinsi ambavyo yupo, lakini huduma zinaenda kwa uzuri zaidi. Bana, story so hiyo story ni hii hapo kubwa ambayo kwa sasa naye ni zaidi ya siku 5 yupo karantini, lakini siku hii hapa ya leo ameibuka kupitia akaunti yake ya Instagram na kutuelezea kwamba ni jinsi gani ambavyo anaendelea kwa sasa kutokana na ugonjwa wake huu wa corona ambao umempata na yeye mwenyewe akiwa yupo karantini. Aliingia kwenye peji yake ya Instagram na kuposti picha ambayo alikuwa amembeba dogo hivi, I mean nahisi atakuwa ni mtoto wake, then na kushusha comment ambayo ilisomeka alhamdulillah, naendelea vizuri, zimebaki siku chache kuweza kuchukua vipimo tena kuona kama nipo negative au positive. Nashukuru kwa dua zenu wote, asanteni sana, na pia nawashukuru madaktari wote waliopo bega kwa bega na sisi tuliopo kwenye kituo. Akaweka emoji za kushukuru tatu kwamba anaendelea vizuri na kumshukuru Mwenyezi Mungu, so anaomba tuendelee tena kumwombea. So ni habari nzuri na ni habari njema sababu anaendelea vizuri na sote tunatamani kumuona anarudi kwenye afya yake njema na akiendelea na majukumu yake ya kazi kama kawaida. Nimekupa kubwa sana hiyo hapo kutoka kwake meneja Sallam SK. Hii ni Bona Story, tunakuhabarisha zile zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nimekukabidhi hiyo hapo, endelea kuifuatilia Bona Story kujua nini kesho ambacho kitakuja. Mimi ni yule yule Sele Classic aka Mr Story. Subscribe, like, comment, share uweze kupata zile more information zinazohusu burudani pamoja na sport.